Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi mwana Has Bilioni, na imani ya kwamba umzima uko poa, yani uko fresh. Of course leo niko hapa kulijibu swali ambalo nilikuwa nimeulizwa na moja kati ya wana Has Bilioni akitaka kuzifahamu nyimbo zote za Harmonize ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia na kwenye platform zingine kama Boomplay, bila kusahau pia sehemu kama Apple Music na platform zingine ambazo ni za mauzo ya mziki. Aliniuliza, Hasbidion, hivi ni kweli Harmonize orodha zake za nyimbo ambazo zinafanya vizuri ni zile ambazo zilitoka WCB? Nadhani ni baada ya wao kuweza kubishana na mimi, of course kabidi nipitie baadhi ya interview ambazo Harmonize aliwahi kuzifanya, na ikanilazimu pia kuweza kupita kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube na bila kusahau pia Boomplay kuweza kutazama nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa upande wa Harmonize, yani zile nyimbo ambazo zina streams nyingi zaidi. Najua unajua kuna nyimbo ambazo alifanikiwa kuzitoa akiwa nje ya WCB ambazo zishafanya vizuri sana, lakini nikwambie tu nyimbo ambazo zinafanya vizuri mpaka siku hii ya leo unapoisikiliza hii video ni zote ambazo alishawahi kuzitoa akiwa ndani, lakini pia hata nje ya WCB. Japo kwa sasa hivi nyimbo ambazo zinaongoza zaidi kwenye mitandao yote ya kijamii ni zile nyimbo ambazo Harmonize alizitoa akiwa ndani ya WCB. Leo nitakupitisha kwenye platform moja tu uweze kusikiliza na kuona kile ambacho watu walikuwa wanabishana kikiwa kinaletewa ushahidi kupitia hii video ambayo unaitazama right now. Nikupeleke kwenye top 10 ama top 5, sio 10, not top 10, top 5 ya nyimbo ambazo Harmonize anazo na nyimbo ambazo zimefanya vizuri kuliko nyimbo zote mpaka kufikia tarehe na muda kama wa leo ambao wewe pia unaitazama ama kuisikiliza video hii. Sasa mimi nitakachokifanya, kwa sababu nina platform nyingi, kuna Spotify, kuna Boomplay, lakini pia kuna mtandao wa YouTube, naomba tuangalie mtandao wa YouTube. Ninatumaini hapa tutapata majibu mengi zaidi kuliko hata platform zingine ambazo zimekuja baada ya mtandao wa YouTube kuanzishwa. Na kama unakumbuka pia Harmonize baada ya kuwa introduced pale WCB, sehemu pekee ambayo ilipakia vitu vyake vingi zaidi ni kwenye mtandao huu wa YouTube ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza una video zaidi ya 916, na akiwa ni msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na jumla idadi ya watazamaji wengi zaidi ya bilioni 1, na ninavyozungumza sasa hivi ana jumla ya watazamaji bilioni 1 na milioni 17 laki saba na elfu 23 na 606. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kwenda mbali zaidi. Sasa uhalisia wa mambo uko hivi, ambacho na wewe pia unaweza kukifanya by the way. Ukiingia kwenye mtandao wa YouTube, kwa mfano hapa nimefungua account ya Harmonize ambayo unaenda sehemu ya video. Ukiingia sehemu ya video wanakupa sehemu tatu ambazo unaweza ukazichagua wewe. Sehemu moja imeandikwa latest, sehemu ya pili imeandikwa popular na sehemu ya tatu imeandikwa oldest, wakimaanisha kwamba vile ambavyo Harmonize ameviupload siku chache zilizopita vinakuwa sehemu hii ya latest, na vile ambavyo Harmonize vimeangaliwa zaidi vinakuwa hapa katikati sehemu ya popular, na vile ambavyo aliviweka zamani kuliko vyote vipo sehemu ya oldest. Sasa tuanze na oldest kabla ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Harmonize hawezi kuisahau WCB kwa namna moja ama nyingine. Harmonize video yake ya kwanza kutoka kwenye maisha yake ni video ambayo inafahamika kwa jina la Aiyola Official Music Video. Huu ni wimbo ambao Harmonize aliutoa baada ya kuingia WCB tu, ukawa ni wimbo wa kwanza kutoka, na mpaka tunavyozungumza dakika hii, huu wimbo una jumla ya watazamaji wapatao milioni 30. Wimbo wa kwanza kuwa pale na mpaka sasa hivi una jumla ya watazamaji wapatao milioni 30. Ni miaka 8 iliyopita. Sasa achana na huu wimbo wa zamani kabisa, naomba nikupeleke kwenye nyimbo ambazo zimefanikiwa kutazamwa zaidi, na hapa ndipo ambapo wana Hasbili wanahitaji kupafahamu kwa undani zaidi. Nianze na kusoma nyimbo tano ambazo zinafanya vizuri zaidi, na kwa bonus nitawasomea nyimbo sita badala ya tano. Wimbo wa sita ambao huu ndo wimbo wenye viewers wengi kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya sita, ambao unashika nafasi ya sita kwenye nyimbo zote za Harmonize, ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Kainama. Huu ni wimbo ambao Harmonize alimshirikisha Burna Boy na Harmonize pia akamshirikisha Diamondplatnumz. Huu wimbo una jumla ya watazamaji wapatao milioni 29. Huu unaishika nafasi ya sita. Lakini pia mwana Hasbino, ukiachana na huu wimbo, wimbo mwingine ni wimbo ambao nilikutajia mwanzo unaitwa Aiyola, ambao umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 30. Una milioni 30 na ushare hapa katikati. Huu ndo unaoishika nafasi ya tano kwenye nyimbo zote za Harmonize. Harmonize miaka 4 iliyopita aliachia wimbo mwingine ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Magufuli, ambao ulikuwa unaelezea baadhi ya juhudi ambazo hayati John Pombe Magufuli alizifanya, na of course akawa ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa pia kumwimbia wimbo. Huu wimbo ulifanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 32, na huenda ukawa ndo wimbo pekee ambao hayati Magufuli aliimbiwa wenye watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ambazo wameimba wasanii wengine. Hili sina uhakika nalo kwa asilimia 100, lakini kwa hawa watu ni wengi vibaya mno. Lakini pia Harmonize baada ya hii ya Magufuli ambayo inashika nafasi ya nne, nafasi ya tatu inashikwa na wimbo ambao Harmonize aliuachia pamoja na Diamondplatnumz, unaenda kwa jina la Bado. Nyimbo za mwanzoni kabisa wakati Diamondplatnumz amemtambulisha pale WCB. Huu wimbo una jumla ya watazamaji patao milioni 38. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo umefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa sana ya watazamaji. Sasa wimbo unaofuata huu ni wimbo ambao umetimiza miaka 6 tokea Harmonize ameweza kuachia. Huu wimbo unaenda kwa jina la Happy Birthday, moja kati ya ngoma ambazo zinapigwa sana sehemu za sherehe na starehe. By the way, watu wengi ambao wamekuwa wakisherehekea birthday zao, kama mnavyojua binadamu anazaliwa kila mwaka. Kumbukizi ya kuzaliwa kwake inakuwa inajitokeza. Basi pia Harmonize, huu wimbo huu unakuwa press played kila inapofika sehemu ama siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtu mhusika, ukiwemo pia na wewe mwana Has_billion. Sasa wimbo huu unashika nafasi ya pili kwenye nyimbo ambazo zina idadi kubwa watazamaji, ukiwa na jumla ya watazamaji wapatao milioni 45. Baba Lao ambalo linashika nafasi ya kwanza, yaani wimbo pekee wenye watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ambazo Harmonize tangu ameanza mziki hawezi kufikia ama hajawahi kupita, ni wimbo ambao una jumla ya watazamaji milioni 109. Hii ni nyimbo ambayo Diamond aliisimamia, Harmonize akaisimamia, ukaenda kwa jina la Kwangwaru, ukafanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 109. Hakuna wimbo tena ambao Harmonize unafika hata nusu ya huu wimbo. Kwangwaru ndio wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza ukiwa na 109 ambao Diamond alishirikishwa ndani. Lakini ukiachana na hii, kuna hii Happy Birthday ambayo inashika nafasi ya pili, kuna Bado ambayo inashika nafasi ya tatu, kuna Magufuli inayoshika nafasi ya nne, kuna Harmonize Aiyola ambayo inashika nafasi ya tano, pamoja na hii Kainama, Harmonize, Burna Boy pamoja na Diamondplatnumz. Sasa ukweli usiopingika, wanasemaga ukweli mchungu zaidi ni huu hapa. Kwenye top 5 ya nyimbo zote ambazo Harmonize ameimba, ana nyimbo tatu ambazo ameimba yeye kama yeye na ana nyimbo tatu ambazo amemshirikisha Diamondplatnumz. Aiyola ikiwa ni nyimbo ambayo aliimba akiwa WCB, lakini ameimba yeye kama yeye. Hii yuko peke yake, na huu ambao ni Happy Birthday ambao pia aliimba yeye kama yeye, lakini pia ndio hivyo tena alikuwa bado pale, na huu ambao unaenda kwa jina la Magufuli ambao ameuimba miaka 4 iliyopita. Sasa ukisema Harmonize atamsahau Diamond, of course kuna kaugumu kake. Kila anapoingia kwenye mtandao wa YouTube na kuangalia nyimbo ambazo zimefanikiwa kuwa na watazamaji wengi, basi bado anamkumbuka kwa design kama hiyo. Lakini pia moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka recent na zinafanya vizuri ni Single Again. Single Again na jumla ya watazamaji wapatao milioni 26, na tunavyozungumza sasa hivi ni wimbo ambao unashika nafasi ya 9 kwenye nyimbo zote zenye watazamaji wengi alizonazo Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.